Bwana wewe tumekuita hapa, maana mimi naona kama mimi ndo sielewi kabisa na kichwa changu kiko hivi. Sasa naomba utuambie, uchague hili moja kati ya huyo au mimi, maana usituvuruge vuruge hapa kama chipsi zege, si hatutaki hayo mambo, maana unataka kutuharibia mpaka urafiki wetu kwa sababu yako wewe. Maana mwanaume wenyewe mbele uchezi, nyuma utingishiki. Naomba utuambie hapa, unamtaka nani kati ya huyo au mimi?
Kwanza mimacho imekushuka shu. Tena ninaomba nikuambie kitu kimoja, kama unanitaka mimi ama unamtaka yule shoga yangu, upo? Yaani mimacho imekushuka shu, mwanaume malaya wewe, mchafu wewe, kunichanganya mimi na shoga yangu. Sijawahi kuona. Yaani hili ndo la kwanza kuona. Haya, tungepigana hapa tutoane macho kwa sababu yako wewe na hiyo midevu yako. Ah! Haki ya Mungu. Kama ushatujua wote utamu wetu, uchungu wetu ushatujua. Kwa hiyo chagua moja, unanitaka mimi ama unamtaka yule shoga yangu? Usinitolee mimacho.
Tunaongea na wewe, midevu umeisimamisha hapo kama gunia la misumari. Sema unamtaka yule au unanitaka mimi? Maana umekaa mbwi, tukuelewe nini sasa? Na mawani yako kama mchomelea mageti. Sema unamtaka nani? Kama unamtaka mnene kidogo, mwembamba kidogo, sema. Maana baba wewe hauliziki na mtu mmoja hata kidogo. Unapenda kuchovya chovya. Mwisho utakuja kula vilo chacha umwe tumbo. Sema unamtaka nani?
Mimi sitaki, nyinyi mnapenda kunyanyasa mimi kila siku mimi tu. Au kwa vile mimi sina wazazi ndio maana mnakuwa mnahangaika na mimi. Mnapenda mnanionea mimi, mnanionea. Nyinyi mnanionea, we mbaya. We mbaya sana unanionea mimi. Wewe mimi sina wazazi mimi. Kwa na kazi mimi kwa mnanifanyia hivi nyinyi. Kwa mnanifanyia hivi mimi sina kazi. Sitaki, naondoka zangu, sitaki.
Jamani, hivi yule mzima yule, mi naona kidogo ile dishi lake linayumba, eti limekaa yule hana lolote, kazuga tukaona tushambamba hapa, anaona hana ya kuongea. Jamani, e Mungu nimekosea nini mimi? Yaani matokeo yake nimeangukia kwenye mataila. Baada ya kuangukia kwenye mzima nimeangukia kwenye taila. Mariamu kweli nimeisha mjini, sina soko.
Shoga yangu tuangaliage na wanaume kutembea nao, maana yule chizi na isipunguani. Anatuchukuliaje sijui sisi hawana tuekitia yule dadangu.
Nini hiki? Ha? Hivi wewe ni mwanaume ambaye unatumia akili kweli? Unatumia akili? Umeniacha huko kijijini, mimi nateseka, nahangaika, kumbe umekuja kujificha huku na watu wasioeleweka. Ha? Mimi yani nimekaa kabisa najua kuwa mwanaume wangu namsubiria atarudi aje kunichukua. Kumbe umekuja kujificha huku na mwanamke ambaye haeleweki. Unanifikiriaje wewe?
Kumbe nkuki kwa nguruwe kwa binadamu nchungwe. Yaani yote uliyofanya wewe unapoa tu. Eh? Melisa, usijisaulishe. Kwanza mimi na wewe tulishamalizana zamani. Yaani wewe unaona mimi ndo anakuuma sana. Lakini uliyofanya wewe na yule mpuzi mwenzio kule, yani uko na yule ndo wa maana. Sasa sikia, mimi sasa hivi na maisha yangu, hebu niache kwanza. Tena sitaki mimi yani kabisa. Yani mwanamke niking'ang'a wewe sijai kuona kabisa yani. Yaani kila kitu kidogo tu yani bwana sikiliza, usije ukaniharibia ndoa ujue. Mimi sasa hivi naishi na mtu. Kuona wewe fanya mambo yako na mimi niache na mambo yangu nitulie. Tulishamalizana Melisa.
Mwagito, unanijua vizuri. Yaani ulivyoniacha sijabadilika, niko pale pale. Unaijua pepo yangu vizuri. Unajua kabisa nikipandisha ya kwangu hakuna ambaye anaweza kunizima. Sasa sikia, mi na wewe hatuwezi kuachana hata iwe nini. Hata wewe mwanamke wako hanitishi, na kama nikupambana nitapambana. Mi nakupenda na nikikuhitaji kwa muda wowote, saa yoyote nataka nikupate. Hatuwezi kuachana Mwagito, hatuwezi. Na kuhusu ndoa, wewe na mwanamke na mimi naishi na mwanaume, kwa hiyo tutakuwa tunasaidiana.
Nikikuhitaji kwa muda wote, saa yoyote ile, nataka nikupate. Na ukijifanya mjuaji, hey, utanijua kama mimi ni Melissa sasa.
Yaani unitamba kabisa eti mimi na wewe taendelea. Acha kunifurahisha wewe. Yaani hapo upati chochote. Na wala yani ufanikiwe kwa lolote lile. Mimi na wewe tulishamalizana toka kipindi hicho. Yaani ulivyompata yule mpuzi mwenzio na mimi nikatafuta wa kwangu. Kwa na mimi acha nifanye mambo yangu bwana. Mboni tunifuatana fuatana? Mboni tunigandana gandana yani? Jiheshimu Melissa na kuheshimu. Yaani wewe utabaki kama mpangaji tu. Lakini sitaki mambo ya kugandana gandana bwana. Na zinu umelielewa.
Sijakuelewa na siwezi kukuelewa. Huyo sijui unamuita Madina, uende umwambie kuwa kuna Melissa. Kama yeye ni namba 1, basi mimi ni namba 225. Mwambie kuwa hii namba haizoeleki. Niko vizuri, nimejiandaa, siwezi kukukosa Mwagito. Yaani kama neema tu nimekutana na wewe, I say. Hey, siwezi kuruhusu kidudu yoyote atutenganishe mimi na wewe. Kumbuka Mwagito, tumetoka mbali. Wewe usinitanie au nipige kelele. Ah!
Hebu tulia bwana. Sasa unipige kelele ya nini? Yaani unipiga mayowe ya nini? Sikiliza bwana. Haya mambo yanazungumzika. Sisi watu wazima tutajua tunajadili vipi, lakini sasa sio yani muda wote ambao unataka wewe yani unitawala tu, unitawala tu. Acha bwana mambo hayo bwana.
Jioni ya leo nakuhitaji.
Moyo wangu umempatia mwingine, wai penzi langu umempatia mwingine, wai ulishindwa subiri kuziheshimu hisia zangu ukampa mwingine, yani ukanikatiri kile kichaka cha penzi langu kakifyeka mwingine, yeah. Ukaona sawa na ukabeba mimba wataka kumzalia yeye, haya bora niwe simba wanyonge ni watete mwenyewe, simamia haki ikawapatia mara nimeshafika ila
Ina maana kule ambako tulikuwa tumeongea kwamba hukunielewa, si ndio? Ukaamua mpaka uje nyumbani kwangu. Hmm? Mimi na wewe mama tushamalizana. Sikuhitaji kabisa. Kwa hiyo sasa usinifanye niweke mkakati mgumu pale getini. Sawa? Kwa sasa sitaki hicho kitu. Mimi na wewe kabisa tushamalizana.
Eti unihitaji. Sikiliza nikwambie wewe. Yaani ili swala halijaisha. Sijui umenielewa? Yaani siwezi kukuacha kirahisi rahisi hivyo Mbogo. Yaani siwezi. Yaani wewe ulikuwa huna chochote, ulikuwa banu sakanu. Eti leo una hivi vitu vyote, unaniambia eti unitaki. We, nani kasema?
Yaani kabisa ni huna aibu kabisa yani. Hmm? Yale maisha ya nyuma yalikuwa zamani, sio saizi. Nimesemaje? Mimi na wewe tushamalizana. Mimi sikutaki.
Nakutaka Mbogo, yani nakutaka. Sijui unanielewa?
Basi nasema hivi, sikutaki.
Utanitaka Mbogo.
Basi mimi sikutaki.
He, wewe utanitaka.
Unajua mke wangu, mama alikuwa amekuja hapa kwa kwamba alikuwa anaulizia vipi kuhusu taratibu za kupeleka mahali. Kwa sasa nikamwambia basi naomba kwanza mnivumilie siku ngapi hizi, kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Unaweka nacho na hicho unachokisema?
Yeah. Na uhakika kabisa.
Mbogo, nakuuliza ya mara ya tatu, una uhakika nacho unachokisema?
Ndiyo mke wangu, na uhakika.
Okay. Twende kwa mama.
Ah, mke wangu jamani. Si Lakini tu mama amekuja hapa kutokana tu utaratibu wa kupeleka mali tena tukamsumbue tena mama jamani.
Usicheze na akili yangu. Umesema mara tatu nimekuuliza. Umesema una uhakika nacho unachokisema. Mbogo, utaniambia ukweli au tutaenda kwa mama?
Nitakwambia.
Vipi mwenzangu? Mbona kunitolea macho? Au sijapendeza shoga yangu?
Jamani, ni mkamwana gani wewe usiyekuwa na maadili? Ni mavazi gani hayo uliyovaa? Na hapo unatoka unaenda kwenye hadhira ya watu. Hapana.
Mama, hapo hapo kwenye mkamwana, naomba ufute. Mimi sio mkamwana wako. Hivi unavyodhani humu ndani kuna mwanaume ambaye anaweza akaendana na hadhi yangu? Ha? Au unaongea tu? Na kuhusu nguo, eti nguo fupi. Unaona na nguo fupi? Eh? Unaona nguo fupi hii? Mama, kama umekuja hapa kuchunguza maisha ya watu, utaona rangi ambazo hujawahi kuziona. Hii nguo fupi? Fanya maisha yako mama. Wewe mbona mtu mzima unatakiwa ujiheshimu? Vipi?
Lakini wewe unakataa tu kusema kwamba sio mkamwana wangu. Mbona Mwagito amenitambulisha?
We mama, naongea mara ya mwisho na sitarudia tena kuelezea. Yule Mwagito ni kama shoga yangu tu. Yeye ni kama joka la kibisa kwangu. Kwa hiyo hang'ati wala hatishi. Yule unavyomwona mwanaume, tena chunga kauli zako. Kama hivyo vikoba vyako huko ulikotoka vimekuchanganya, usije kunichanganyia mafaili hapa. Naomba ukae kwa password mama, nakuheshimu tafadhali. Ndio. Yeye ni kijitu kizima huna hata haya. Alafu na wasiwasi kama sio mchawi wewe bahati.
Tutaona mengi. Yote madeni haya. Mbona nimeponza pakubwa mimi jamani?
Kuna jamaa alimuona Bunga, ndio maana akachukua jukumu la kunipigia simu. Lakini baada ya kufika pale ananiambia kwamba Bunga aliondoka muda ule ule baada ya kumuona pale.
Hivi Abduli, kila siku Bunga Bunga amekuloga eh? Mara Bunga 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 Bungala. Asije nikwambie kitu, na nakwambia kila siku Bunga ni malaya.
Nilikwambiaje kumuongelea vibaya Bunga? Kila siku tatizo ni lile. Nishakwambia Bunga ndio mwanamke wa maisha yangu. Kwa nini unapenda kumdhihaki?
Nifanyeje mpaka msahau huyo Bunga?
Moyo wangu umempatia mwingine wai, penzi langu umempatia mwingine wai, ulishindwa subiri kuziheshimu hisia zangu ukampa mwingine, yani ukanikatiri kile kichaka cha penzi langu kakifyeka mwingine.
हमको हमी से चुरा लो, दिल ने वहीं पे छुपा लो। आहा हा हा, हो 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 हो। Sara wangu kipenzi changu, umenishika mipabaya. Ah, we aham.
Unanipenda mi, unanitaka pia, unaniamini na umeniridhia.
Mhm. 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 Oh, unanipenda mimi, wanitaka pia, unaniamini na kuniridhia. Mnosubiri twacha, mtasubiri sana. Nakwambia wakaroge, watie viunzi.
Kwa hiyo Sala umeamua kuendelea kuwa na huyu mwanaume, si ndio? Yaani bila kujali hata mimi naumia vipi, bila kujali hisia zangu kweli? Hivi unajua katika kipindi hichi ni kipindi ambacho namhitaji sana mwanaume, unajua?
Hivi Madina, mimi na tushamalizana. Sema mara moja ya mwisho, mapenzi ya mwisho yashapita sasa. Nini tena nyumbani kwangu? Ha? Jimbo lishapata mpangaji mama, shika nafasi.
Kaki, haitoshi. Hebu tambua basi hata hisia zangu. Hebu ona basi ninavyodhalilika mimi, naumia kwa ajili yako. Kwa nini lakini? Ha? Hata mimi pia ni binadamu na moyo, sina jiwe kaki. Kwa nini hutaki kunielewa?
Sawa kusoma ujue, hata picha ulioni. Tayari kuna mama mjengo hapa. Kwa taarifa nyepesi nzuri na za moto kwa upande wako, ana kijacho. Mimi nafikiri ungeshika nafasi tu ukaendelea na maisha yako. Wendo wangu tu.
Sikiliza kaki. Mimi hapa leo sitoi mguu. Yaani leo siondoki hapa. Labda unikate kichwa changu. Otherwise hapa leo siondoki, nitafia hapa uwanjani kwako. Leo siondoki kaki.
Madina, ushanisahau. Fanya uende.
Kaki, mimi siondoki hapa. Nifanye chochote.
Ondoka nyumbani kwangu.
Nifanye chochote leo siondoki.
Haondoki sio? Toka, toka.
Moyo wangu umempatia mwingine, wai penzi langu umempatia mwingine, wai.
Na usirudi tena hapa wewe.
Kuziheshimu hisia zangu kampa mwingine, yani ukanikatili kile kichaka cha penzi langu kakifyeka mwingine.
Kuwa na amani. Huko sehemu tulivu. Ikulu ni mahala patakatifu. Hapa huko kwa mmeo. Chana na mwendo wazimu. Shachana naye yule. Tulishapi tena?
Wanyonge ni watetea mwenyewe, haki ikawapatia mara nimeshafika, ila najua nona nijua kitovu changu amekizika, na hii karma nilopewa yataka nitoa.
Tena una bahati we kichaa, leo nimekutana na wewe. Kwanza nina stress hapa nilipo, yani mpaka sielewi. Alafu chengine nina upwilu ambao haueleweki. Hivi wewe mpumbavu wewe, hivi wewe mwanamume kweli wewe? Yaani mimi nakutoa, naenda nalipa roji, na kununulia bia, na kununulia chakula. Pesa yangu juu umekula. Wewe unajua mimi pesa naipataje? Alafu bado unafika kitandani huna unachokifanya. Hivyo una akili wewe?
Mama samahani.
We koma. Shenzi we. Na cheti chako cha kuzaliwa wewe. Nyo.
Mpenzi wangu samahani. Kwa sababu mimi nilikuwa naumwa, yani nilikuwa hali yangu sio mzuri kabisa. Kwa sababu sina hiyo kawaida ya kuonekana kwamba eti kwa mfano kama vile umetumia gharama zako, umelipa loji, kama vile nimeenjoy, nimekunywa mipombe vile, mishikaki, vitu vingi umenifanyia. Kwa naomba nisamee sana. Yaani nisamee.
Ehe. Sasa hapa kuna haya. Kuna jela na kuna gesti. Fanya kama unaona na ilijua, tutaenda huko gesti. Kama tutajipuliza na AC na feni au tutapepeana. Lakini leo lazima mzigo utoe. Sijui umenielewa? Haya, chagua. Nikushikilie kama Tanganyika jeki au utembee mwenyewe kama Hamza Kanuni.
Ah, sawa tu, haina shida.
Wewe unavonekana utanikimbia.
Maraba baba, karibu.
Asante sana. Samahani, sijui nimemkuta Mwagito na yule ndugu yake, mdogo wake sijui.
Hapana, hujawakuta. Wametoka kidogo.
Na kurejea kwao?
Hawakusema watarudi saa ngapi, lakini watarudi.
Samahani mama, nina mzigo wao hapa. Sasa sijui ningekukabidhi tu wewe.
Ni sawa tu, kwa sababu ukinipatia mimi mzigo wataupata. Utafika bila shaka.
Lakini sije kukuona mapema kabla.
Ni kweli. Mimi ni shangazi yao.
Basi hapa nina ibahasha. Hizi ni fedha taslimu 300,000. Ni deni lao walikuwa wakinidai. Sasa nimelipa. Oh, samani mkono kushoto. Samani.
Ni sawa tu baba, usijali. Hata mkono wa kushoto nao pia ni mkono. Ndio. Sasa basi, wakati mwingine unapoenda kwenye majumba ya watu, ukifika dili na kile ambacho kimekupeleka. Hayo mengine achana nayo. Hayana faida yoyote kwako na anaweza kukugharimu pia.
Sawa, nimekuelewa mama.
Ondoa shaka.
Asante.
Karibu.
Hivi Mwagito, kila siku nikuongeleshe kitu kimoja, wewe umekuwa mtoto? Umekuwa mtoto na kuuliza wewe. Hivi kwa nini yaani unataka kunitawala lakini kiasi hichi? Sasa kimekuwasha nini ukaenda kumwambia yule mama kwamba mimi ni mpenzi wako? Mimi na wewe tuna mahusiano. Eh? Yaani tangu lini mimi na wewe tukawa na mahusiano? Mimi na wewe tulikuwa tunafanyaga biashara huko na ilisha kufa kila siku nakwambia. Yaani labda niongee na kiungo gani labda mwilini mwangu? Hebu nichagulie basi, ongea na pua ili niweze kukuelewa. Kiungo gani nitumie ili uweze kunielewa wewe mwanaume? Sikiza nikwambie. Huo mchezo wako wa kuwamezesha watu maneno kwamba mimi ni mwanamke wako, naomba uitoe akilini, sitaki yani. Yaani mimi naongea mara ya mwisho, sitaki mchezo. Tutakuja kufikishana pabaya, sipendi.
Umemaliza?
Wakati naanza nilikwambia au?
Hivi Madina, wewe una mapepo au? Yaani wewe kila muda tu unataka unisisimue nywele za kwenye kwapa. Kila muda tu yani. Yaani ukiona mimi nimekaa kimya unaona bado yani lazima unichokonoe tu. Sasa hapo kuna jambo gani baya? Yaani hata ukiita watu hapa tuseme tu waulize kuna jambo gani baya? Yaani mimi nimetumia busara. Alafu mimi yule shangazi yangu. Kwa huku kutambulisha ilikuwa yaani sikuona kama kuna ubaya, lakini wewe tayari umechukulia jambo kwa ubaya, tayari unakuja unaanza hadi kulopoka tu, unakuja tu. Hebu badilika Madina bwana.
Hivi huoni kama unajizalilisha wewe? Huoni?
Yaani kumng'ang'ania mtu ambaye hakupendi, huoni kama unajidhalilisha? Unajitia aibu. Hebu acha huo mchezo wako, pumbavu wewe. Siku nyingine ukirudia tena kumwambia mtu yoyote kwamba mimi ni mwanamke wako, wewe wewe wewe, na kunyoshea kidole wewe, utanipeleka polisi wewe.
Yaani Madina, hebu acha masiala bwana. Yaani sio tambulishe kwa nini? Wakati watu mtaa nzima wanajua kabisa kwamba wewe mimi ndo nakumiliki. Eh? Yaani hata wapangaji wenzetu wanajua kabisa kwamba mimi nimepata chombo. Wewe tena unakuja useme eti zitambulishe. Sasa unafanya nini humu ndani? Eh?
Hapa nipo na nitaendelea kuwepo. Sitoki. Wakati namwibia mume wangu Mbogo hela na kuletea wewe, ulikuwa unaona la kutanua na pesa za mwenzio. Sasa haya ndo malipo ya pesa za mume wangu ulizokula. Hapa sing'oki.
Yaani unizungumzia hela. Kwa nini kutuma unipe hizo hela? Si shobo zako ndio zilizokuponza.
Bigi Gonga.
Big Mouse on the beat.
Wewe umenitumia na umenifanya daraja ukapita, moyo wangu mimi ni mpodo, msumari umeugonga. Ina maana ukujua nitaumia, ina maana ukujua nitalia, kwa maana mie ndo mjinga weli penzi lako. Haya, umeniroga kitu gani? Wakutona niumiza, najifanya sioni na cheka cheka. Wallahi nimekumbwa na nini, imeniponza nyama raini tena ya ulimi inanitesa, ananichuna mimi kisa mapenzi, ananichuna mimi kisa mapenzi, ananichuna mimi kisa mapenzi, ananichuna mimi.